Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 9 mwezi huu wa tatu mwaka 2020. Siku zinaendelea kuyoyoma sana. Jana tulikuwa tunaadhimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Shughuli hii ambayo imefanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Wanawake walijikusanya katika maeneo mbalimbali ikiwemo huko Simiyu ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan aliongoza sherehe hizo. Jijini Dar es Salaam hali kadhalika palikuwa na shughuli hizo katika maeneo tofauti tofauti na maeneo mengine. Yote hayo wanawake walikuwa wakifanya tathmini ya mambo mbalimbali hasa yanayohusiana na maisha yao ikiwemo mambo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na hali kadhalika kiutamaduni. Kwa namna gani wameweza kupiga hatua katika kumkomboa mwanamke hasa katika kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hivi sasa ni wasaa mwingine wa mada baada ya kuangazia mabadiliko ya tabia nchi. Hivi sasa tunaangazia tuzo za Mo Ibrahim. Tuzo ambazo tunaambiwa sasa kwa miaka miwili mfululizo, kama sio miwili basi mitatu, imeweza kukosa mtu sahihi wa kupewa tuzo hizo. Tuzo ambazo hupewa marais wastaafu. Pamoja na tuzo hizo, kuna fedha ambazo wanapewa washindi wa tuzo hizo. Tuzo hizo zilianza mwaka 2006 na tangu kuanza kwake marais wastaafu waliowahi kupata tuzo hizo ni takriban watano, akiwemo Hifikepunye Pohamba, huyu ni rais wa Namibia, mwaka 2014 aliweza kutunukiwa tuzo hiyo. Pedro Pires wa visiwa vya Cape Verde mwaka 2011 naye aliweza kupata tuzo hiyo. Bwana Mugae, rais wa Botswana, mwaka 2008 aliweza kupata tuzo hiyo. Joaquim Chissano wa Msumbiji mwaka 2009 na rais wa zamani wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela alitunukiwa tuzo hiyo mwaka 2007. Ellen Johnson, rais wa zamani wa Liberia na rais wa kwanza mwanamke katika bara la Afrika, alitunukiwa tuzo ya Mo Ibrahim. Tuzo hiyo ni pamoja na kiwango cha dola milioni 5. Ellen Johnson alichaguliwa kuwa rais wa Liberia katika kipindi kigumu mwaka 2006. Ellen aliongoza Liberia katika kipindi ambacho taifa hilo lilikuwa likitoka katika kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ellen amechukuliwa kama mfano wa demokrasia katika kipindi cha miaka 10 aliongoza nchi ya Liberia. Yote hayo yalimpelekea kushinda tuzo hiyo ambayo iliambatana na kitita cha fedha kiwango cha dola milioni 5. Nao wageni wangu hapa katika kuchambua na kuangazia kwa namna gani basi tuzo hizi zinavyopatikana na zinakuwaje kuwaje, vipengele gani vinazingatiwa na kwa nini basi zinakosa mpaka sasa, tunakosa mshindi wa tuzo hizi, ni sababu ni zipi? Moja ya watu ambao walikuwa katika kamati hizi za utoaji wa tuzo ni Dr. Salim Ahmed Salum. Yeye ndo alikuwa mmoja wa wenye viti ambao walikuwa wakitoa tuzo hizi, lakini hivi sasa hayupo katika jopo hili la majaji ama watoaji wa tuzo. Katika kuangalia basi jambo hili kwa undani zaidi, na wageni wangu hapa ambao nimewalika hapa studio, Abdulkarim Atiki yuko hapa studio, karibu sana, mchambuzi wa masuala ya kisiasa za Afrika hata mataifa mengine, karibu sana.
Jamaly Hashim, asante, nashukuru.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah, hali ya hewa mara mvua mara joto mara mvua umetuletea vikohozi, kwa hiyo watazamaji kidogo wataniswami wakisikia na koa koa.
Watakusamehe kabisa, hamna shida.
Na nashukuru, asante kwa kunialika.
Ndio.
Nashukuru sana, nimefurahi. Na kama ulivyosema hapo awali, tulikuwa tunaadhimisha siku ya wanawake.
Wanawake.
Alhamdulillah tumeadhimisha vizuri na malengo ya wanawake tumeona tunaye makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, wanasema simba jike. Yule simba kweli, simba hamna cha jike wala cha dume, simba ni simba tu. Anaonyesha mfano jinsi wanawake, sio ile tafsiri wanasema eti wanawake wanaweza wakiwezeshwa. Wanawake wanaweza wenyewe tu, wawezeshwe vipi bwana?
Wanaweza wenyewe.
Kwa Kwa hiyo na hapa Azam Television na alhamdulillah kina mama wako mstari wa mbele. Tunaye hapa leo producer wetu, ndio bosi wetu Sauda Husseini, mashallah, mwanamke jasiri, alikuwa mtangazaji, sasa hivi bosi producer, na siku moja atamrithi Tido Mhando bila shaka.
Tunao kina mama.
Siku zote tunaombea na kheri. Kwa hiyo tunayo kina mama hapa kama Janet Shirima, tunaye Jane Shirima, tunaye nani Kamuntu na wengine wengi, Nyangasa, alhamdulillah.
Jane Shirima.
Mnaonyesha kwamba Azam hamna ubaguzi. Wanawake mnaweka mstari wa mbele.
Wafanye shughuli zao, wasimamie. Tunaye vile vile Mama Fortunata Temu, karibu sana.
Asante sana.
Mama Fortunata Temu kwanza ni mwandishi wa vitabu, ameandika sana na hasa tumemwalika kwenye mjadala huu kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaandika katika kitabu chake hiki cha Sote Tunaweza, akimrifaa sana ama akimrejelea sana katika maandishi yake ni Mo Ibrahim, huyu ambaye mwanzilishi wa tuzo hizi, ndio ambaye ndio maana tukasema tumwalike nasi kwa kiasi kikubwa ili kupata mawazo yake kuhusiana na jambo hili ama mjadala huu kwamba kwa nini hasa mambo haya. Mama, karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Nzuri.
Twende kwako moja kwa moja kabla hatujaenda kwa Atiki. Hebu tueleze kwa nini hasa watu wafahamu kuhusiana na huyu Mo Ibrahim ni nani hasa?
Mo Ibrahim kwanza ni Mwafrika mwenzetu, japo ana uraia pacha, ana uraia wa Uingereza, lakini pia ana uraia katika nchi yake ambayo alizaliwa ambayo ni Sudani ya Kaskazini. Na kwa kweli tukimwangalia ni mtu wa pekee, ni mtu ambaye ni mbobevu kwenye taaluma ya telecoms, telecommunication. Lakini pia alikuwa ni mtu aliyeweza kuacha kazi yake nzuri pale ambapo alijisikia kwamba hajafurahia tena ile kazi. Kuna proposal zake au mapendekezo yake alikuwa anayatoa kazini hayasikilizwi, lakini badala ya kuvuta miguu na kununa kama ambavyo watu wengi wanafanya makazini, yeye aliamua basi ngoja niondoke nikafanye vitu vingine, kama hapa labda hawanithamini, ngoja nikafanye mambo mengine, utaalamu ninao.
Thamini na waniheshimu mawazo yangu,
Na kweli aliondoka akaanzisha biashara yake na akaona fursa katika soko la Afrika ambako ndio bara alikozaliwa. Na ukiangalia alikuwa yeye aliona kwamba wawekezaji wa magharibi na kwingineko walikuwa wanahofia kwenda kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika bara la Afrika kwa sababu wanahofia labda hakuna ile predictability, mazingira yale hayamuhakikishii mwekezaji kwamba zile interest zake zitalindwa.
Mazingira yale uwekezaji.
Lakini yeye akiwa ni Mwafrika analijua bara na akaziona fursa, na fursa aliona katika telecommunication ambayo ndio eneo lake la ubobevu. Akaanzisha kampuni yake hiyo ya Celtel na mengine ni historia. Akatengeneza pesa yake nyingi, lakini hakuwa mchoyo, akaona kwamba sehemu ya utajiri wake basi airudishe kwenye bara. Lakini airudishe vipi? Sio kwa kutoa pesa ruzuku tu, awekeze katika kujenga viongozi ambao watalivusha bara letu kutoka hii hali ambayo tunaona ni bara lenye utajiri wa kutisha, lakini ndio bara lenye umaskini wa kutisha vile vile. Kwa hiyo hilo pia lilimfanya yeye awekeze katika kuhakikisha kwamba anachagiza tuweze kuwa na viongozi bora. Na uongozi sio tu kwenye siasa, uongozi hata katika uchumi, kwa kuwa na sera ambazo zitaleta changamoto ya kuleta maendeleo na kufuta ile picha hasi iliyojengeka duniani kwamba unaposikia Afrika picha inayokuja vita, magonjwa, umaskini, njaa.
Magonjwa, umaskini,
Lakini tukiangalia Uafrika, angalia mfano mdogo kwenye mpira, timu hizi za magharibi. Ukiangalia timu ya Ufaransa, unaweza ukakuta karibu wachezaji wote ni Waafrika. Sasa wale ni wagonjwa, ni watu ambao hawana nguvu. Ukiangalia kwenye michezo wamebobea, maanake ni kwamba ni bara lenye watu wenye nguvu, lakini pia lina bara watu waliosoma. Mo Ibrahim Alikuwa ni msomi katika nchi yake, lakini akaenda Uingereza ambako alienda kuongeza elimu, na huko akaona fursa, akawa ameajiriwa. Kwa pia tuna watu wengi sana ambao wana ujuzi, wana maarifa, lakini kwa sababu moja ama nyingine ule ujuzi wao na maarifa yao hayatumiki kwenye nchi zao. Na
Moja ya nukuu hapa nisome, ambapo hii tuzo hii ilikuwa inamaanisha nini. Nasema mwanzilishi na mdhamini wa tuzo hii, Atiki, hili litakuhusu.
Naam.
Mwanzilishi na mdhamini wa tuzo hii, kwanza amesema vizuri mama, alikuwa mjasiriamali hasa katika sekta ya mawasiliano, bilionea mwenye asili ya Sudan, Mo Ibrahim. Vigezo vikubwa kwa tuzo hii ni kuwa ilikuwa ni mshindi lazima awe rais amestaafu, awe aliingia madarakani amechaguliwa kidemokrasia na sasa ameng'atuka madarakani kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi husika. Ni hasa kitu gani kilichomsukuma Mo Ibrahim kuona kwamba aanzishe tuzo hizi ambazo ameziwekea kitita kinono sana, dola milioni 5?
Inazungumziwa katika, kama ulivyosema, kuna hii awadi na tafsiri yake. Tafsiri yake inasema achievement in African leadership. Sasa na achievement zenyewe ni nini? Yaani kuna malengo yanatakiwa yawe yamefikia viongozi wa juu, marais wawe wamefikia viwango hivyo. Moja wapo inaambiwa pamoja na hivyo vigezo ulivyovitaja wewe kwamba awe rais alitawala miaka temu mbili, awe na ile miaka mitatu ipite ndio hata jina lake litakuwepo, na amepitia vile vigezo vyote vya kidemokrasia vya kuingia katika ukuu wa urais na kadhalika. Lakini muhimu zaidi ni ametekeleza vipi demokrasi. Muhimu zaidi amefanya vipi good governance katika utawala bora. Nini zaidi ameweza vipi kusaidia welfare za watu wake, kuweka hali za wananchi, kurekebisha na kufanya hali za wananchi ziwe vizuri. Na kwa ujumla mambo makubwa ni kama hayo. Na ameshawishika kufanya hivyo Mo, kama alivyosema mama mwandishi alivyomuelezea, kuna mambo yalimgusa akaona bora achangie katika bara la Afrika.
Ndiyo.
Sioni kama ni awadi mbaya kwa sababu ni awadi ambayo inasaidia milioni 5 kwa rais wa Kiafrika si kitu chochote. Hivi milioni 5 rais Kabila anazifanya nini? Ni peanut, ni kikaranga, ni karanga moja tu katika gunia zima. Lakini ni ile kuonyesha dunia kwamba tunajaribu kutafuta viongozi ambao wataweza kubadilisha hali za watu katika bara la Afrika. Kwa hiyo mimi labda tu niseme kwamba safari hii Hashim, unajua mimi nilipewa hii very late information ya kuja kuzungumza haya mambo. Lakini nikajaribu sikudurusu, lakini nilidurusu kidogo. Mimi huwa sipendi kuandika, napenda kutiririka. Unajua kuandika kunachelewesha. Watu walioingia katika fainali hizi, viongozi walioingia katika fainali hii ambayo wamekosekana safari hii, ambao walikuwa na sifa zote hizo za vigezo vya awali vya kutawala miaka mitatu ishapita.
Safari hii. Safari hii hapa. Ndiyo.
Wa kwanza na alikuwa Ian Khama, huyu ni Lieutenant General wa jeshi alikuwa, na ni rais wa, alikuwa pia mtoto wa rais, baba yake alikuwa Sir Seretse Khama, Botswana huyu.
Wapi, nchi gani hiyo? Botswana, sawa.
Alafu Jose, lakini tunamuita Jose, okay, lakini tumtambuke hivyo Dos Santos, huyu Angola. Alafu kuna rais, japokuwa Ethiopia mkuu wa serikali ni waziri mkuu, lakini huyu ni rais, nadhani ni mama huyu anaitwa Mulatu Teshome wa Ethiopia. Alafu kuna Ernest Bai Koroma wa Sierra Leone, Joseph Kabila DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nadhani watano hao nimewataja. Kwa hiyo sasa unaweza kuona kwamba ni namna gani kazi hii inavyokuwa ngumu katika kumpata namna gani kiongozi, kwa sababu mimi nilikuwa nadhani kama angeweza unajua kwa nini imewekwa miaka mitatu?
Nchi tano hizi zimeingiza.
Kwa nini baada ya kumaliza tu asipewe miaka 3? Kwa sababu pia kuna mambo yanafanyika yanaweza kumfanya mtu aonekane sura yake zaidi. Umeona kama amegombana na rais alikuwa madarakani, vurugu nini, bado ni mtu ambaye kujenga demokrasi ukiwa ndani ya madaraka na hata ukiwa nje ya madaraka.
Ndiyo.
Kuna vigezo vingi, na kama ulivyosema wakubwa wenyewe katika ile kamati ambayo nani ameiteua ni wakubwa ambao waliobobea. Nao bahati nzuri nilijaribu kuwaweka weka kwamba ulimtaja Salim Ahmed Salim, lakini kuna Martti Ahtisaari wa Finland, huyu alipata nishani ya amani ya Nobel. Huyu alikuwa rais wa Finland, alikuwa rafiki sana wa Mwalimu, anaitwa Martti Ahtisaari. Alafu kuna Aisha Diallo, huyu wa Guinea, alikuwa waziri wa mambo ya elimu, lakini alijitahidi sana kuweka mageuzi makubwa katika kupata elimu watoto wa kike. Na Mohamed ElBaradei, huyu unamkumbuka, alikuwa kwenye ile nini ya kamati ya dunia ya Umoja Mataifa ya mambo ya nyuklia.
Ndiyo.
Huyu alishawahi kuwa makamu wa rais katika serikali ya mpito ya Misri na alijiuzulu mwaka mmoja baadaye, mwaka 2013 mwezi wa 7, mwaka 2014 mwezi wa 8 akajiuzulu kwa sababu aliona kuna mambo hayaendi vizuri. Alafu kuna Horst Kohler, yeye ni Mjerumani, huyu alikuwa rais wa Ujerumani pia. Katika mwaka 2014 mpaka 20, pamoja na Festus Mogae ambaye ndio aliyetangaza safari kwamba hakuna aliyepatikana. Sasa unajua shughuli yenyewe ya kumpata kiongozi kama huyo katika bara la Afrika si jambo rahisi.
Si jambo rahisi.
Kwa sababu kuna changamoto nyingi. Mogae kasema changamoto ni nyingi. Wakati mwingine mtu anataka kuleta amani, lakini anafanya mambo mazuri ya kuleta amani, lakini kutokana na siasa ya dunia, kutokana na nchi za dunia kutaka kuleta Berlin ya pili ya kugawana tena dunia, unaona mvutano wa China, unaona mvutano wa Amerika, hata haya makorona tunayoyasema ni vitu tu ambavyo labda vimetengenezwa. Unajua kuna vita inaendelea ambayo kwa macho inaonekana na kwa macho na kwa mengine haionekani. Kwa hiyo utaona kwamba viongozi wa Afrika wana changamoto nyingi. Kumpata kiongozi wa Afrika mwenye sifa zote hizo ni ngumu sana. Kwa sababu mojawapo, Afrika maendeleo yake na amani yake na siasa zake zinaingiliwa mno. Na hayo mataifa makubwa ambayo Mo Ibrahim kama bepari yupo huko anakula kuku, anatuletea vibilioni 5 hapa. Mimi simpendi sana, lakini anatuletea vibilioni 5 hapa, alafu kwa labda naweza nikadhani kwamba kwa upande mwingine labda naona zimekuwa nyingi sana hivi kweli. Hata nani ameshindwa kumpata katika hawa kweli kweli, katika hawa watano kweli.
Watano.
Hata Ian Khama ana ubaya gani?
Unadhani ni vigezo gani ambavyo vinawekwa ili kuhakikisha huyo Mama Fortunata? Ni vigezo gani? Hebu labda tuje kwenye vigezo, tutafikia huko kwamba kwa nini hao.
Okay.
Ngoja mama
Ndio vigezo mimi nimevitaja muhimu. Nimevitaja muhimu, lakini hivyo vingine huwezi kuvipata. Political agenda katika Afrika ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa si ndio?
Na hata ukiangalia Kenya leo, nani anakuwa, unaona mzozo wa Kenya, Vice President urais tu na Watanganyika kauliwa, sijui mkuu wa usalama katika makamu wa rais sijui alikuwa anajua nini, makamu wa rais anasema haiwezekani, ishakuwa siasa.
Sasa si ndio sababu ya watu kushindwa? Si ndio sababu ya mtu kushindwa? Kwa nini?
Ruto anasema watu wanataka mimi niwe rais nisiwe rais. Kwa hiyo sasa unaona mpaka watu wanauliwa. Lakini Marekani wanafanya hivyo, wanachafuana, lakini unasikia amani.
Mama Fortunata, ni yapi mawazo yako katika hili ambalo anasema Atiki, licha kwamba vigezo alivyovitaja, sema bado kuna, yeye anaona kwamba bado kuna watu wanastahili, walikuwa na sifa, wangeweza kupewa katika hizo nchi tano.
Ndio, haiwezekani Afrika nzima ikose basi.
Ni kwa mara ya pili ya fululizo sasa.
Huyu itakuwa hata zaidi.
Zaidi kama mara ya tatu nne
Ni
Imeanzishwa mwaka 2007 na saba ndio amechukua Nelson Mandela, yeye alitawala timu moja akapewa heshima.
206 na sita.
Wa kwanza wa kawaida ni Joaquim Chissano.
Chissano.
Ndiyo.
Sasa Chissano hivi ana sifa gani ya kupata na kwake kulikuwa na vita
Mimi nitazungumza.
Mama Fortunata, ni upi
na demokrasia namna gani?
Okay.
mchango wako katika hili?
Kigezo kimoja pia ambacho kinatumika ni kuona rais ambaye ameweza kuchukua maamuzi magumu. Kwa mfano Chissano alipata, tukumbuke kwamba Chissano alikuwa rais
Bwana Chissano huyu hapo tunamuona.
kipindi ambacho nchi yake Mozambiki ilikuwa kwenye vita.
Ndiyo.
Kulikuwa kuna tatizo lile la Renamo. Hawaleti, yani amani haipo, wananchi wanakufa.
Nikukatiza kidogo mama, nikukatiza kidogo, vita ambayo imetengenezwa na wa magharibi kidogo tu point, vita ambayo sio ya Msumbiji, ni iliyotengenezwa na hao hao.
Ngoja nimalize basi, ngoja tupeane nafasi basi.
Ndiyo.
Hao hao wakubwa.
Sawa. Sawa. Mama Fortunata, ngoja nimlinde Mama Fortunata, tuendelee.
Sio vita yao wa Msumbiji.
Hapa tunatoa elimu kusudi wananchi
Ndio mimi najaribu kuweka hiyo pointi tu kwanza.
Sawa, sawa. Nashukuru Bwana Atiki.
wataamua wenyewe.
Mama Fortunata, endelea.
Okay, mimi nataka nizungumze kwa nini Chissano alipata. Kwamba ninakubaliana sikubaliani, lakini kitu kimoja ambacho kina stand out. Chissano aliweza kufanya maamuzi magumu kama mwanasiasa, kuamua kukaa meza moja na Renamo, wakazungumza vyama vya siasa pinzani, wakazungumza, na baada ya hapo, to cut a long story short, yale mapambano ya vita zile yakaisha, maisha yalikuwa yanapotea na yenyewe akanusuru.
Vile vyama vya siasa. Vikaisha. Akanusuru.
Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kigezo kimojawapo, kama ambavyo Mama Ellen Sirleaf Johnson wa Liberia naye alipewa kwa sababu mwanamke wa kwanza haswa, lakini na yeye alichukua madaraka kipindi ambacho kulikuwa na kwenyewe kuna matatizo.
Mwanamke wa kwanza katika bara la Afrika tunikiwa tuzo hiyo. Mama mwenyewe huyu hapo, Mama Ellen Johnson, rais wa zamani wa Liberia.
Ehe.
Mama ambaye alishinda, ni rais wa kwanza mwanamke kwanza katika bara la Afrika, watu waelewe, na alitunukiwa tuzo ya Mo Ibrahim.
Ndio.
Okay, sawa, tuendelee.
Na kitu kingine, Mo Ibrahim anasema pia kwamba kiongozi awe ni mtu ambaye anaweza kufanya hayo maamuzi magumu na kuleta tofauti katika jamii yake. Unaona? Sasa basi tukiangalia hivyo vigezo viko katika Africa Governance Index ambayo imetengenezwa chini ya huo wakfu wa Mo Ibrahim. Na katika vigezo hivyo kwa kweli vigezo ni vingi sana. Zaidi ya indicators 100 nadhani.
100.
Unaona? Na kama anavyosema mwenzangu Atik, ya watu wanaweza wakajiuliza kweli iweje kwa miaka hii marais hawa ambao na wenyewe wamemaliza muda wao wako nje na washindwe kweli kupatikana.
Atiki ndiyo. Wa marais miaka zaidi
Sasa hilo ni swali, ndio.
zile sifa za wale ambao waliopata tuzo, je, hizi wanazo?
Ehe.
Bwana Atiki.
Mimi unajua, mimi kusema kweli nampenda mwandishi na naomba tukitoka hapa kitabu chako unipe na unisainie. Mimi napenda sana kusoma vitabu na najua nitapata maarifa mengi kwenye vitabu.
Sawa.
Japokuwa wanasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu kiandike kwenye kitabu.
Jifiche kwenye kitabu.
Mimi hata mimi nipe tu wala usinifiche.
Na mimi sikukificha, ndio maana nimekiandika kwa Kiswahili
Ukiweka hela nitaiona.
Kitabu chake hapa kinaitwa Sote.
Na hongera sana mama,
Sote.
kusudi wa Tanzania na Afrika Mashariki
nikupongeze, hongera. Kama umekuja nacho cha ziada bwana nitaomba.
Sawa, atakupatia.
waweze kusoma.
Sasa hebu tuangalie hao wale waliopata.
Mimi napenda kukubaliana na Mama Fortunata kwamba iweje kwa sifa hizo hizo ambazo alipewa Chissano, hivi Kabila kweli hana? Joseph Kabila hana?
Lakini hawakuwa
Ngojea nikwambie, Joseph Kabila ndio rais katika nchi ya Kongo kubwa iliyokuwa tajiri wa kwanza kufanya political handover transformation kutoka kwenye utawala mwingine kuja kwenye utawala mwingine. Baba yake rais wa sasa hivi Tshisekedi hakuweza, watoto wameweza. Maanake hata Kabila naye baba yake alikuwa rais, watoto wameweza, ame hand over power. Sikiliza bwana, mambo ya kuacha dola si jambo rahisi. Usiambiwe tu hivi ukadhani ni jambo rahisi.
Bwana Atiki, hebu tupumzike kidogo.
Hana sifa hiyo Kabila.
Tupumzike kidogo na kisha tutarejea katika mchaka mchaka wa asubuhi.
Mo labda kidogo kafilisika.
Mimi ni Jamaly Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika bado tunaendelea na mjadala wetu ambao umeanza kupata moto. Niko na Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa za Afrika hizi pamoja na kimataifa, naye Mama Fortunata Temu, yeye ni mwandishi wa vitabu na hali kadhalika amewahi kuhudumu katika mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa. Leo tunazungumzia tuzo ya Mo Ibrahim, ambayo tuzo inayotolewa kwa marais wastaafu. Mpaka hivi sasa tayari marais waliowahi kushinda tuzo hizo nne. Tuzo hizo ni Hifikepunye Pohamba, huyu alikuwa rais wa Namibia mwaka 2014. Pedro Pires, rais wa visiwa vya Cape Verde mwaka 2011. Mogae, rais wa Botswana, rais mstaafu wa Botswana mwaka 2008 alipata tuzo hiyo. Joaquim Chissano wa Msumbiji mwaka 2009. Rais wa zamani wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela naye alipata hiyo tuzo. Na tuzo hii ilitolewa kwa mara mwisho na mpaka hivi sasa haijapata mtu Ni Ellen Johnson, rais wa zamani wa Liberia na rais wa kwanza mwanamke katika bara la Afrika, alitunukiwa tuzo hiyo ya Mo Ibrahim. Tuzo hiyo ni pamoja na kiwango cha dola milioni 5. Ellen Johnson alichaguliwa kuwa rais wa Liberia katika kipindi kigumu mwaka 2006. Aliongoza Liberia katika kipindi ambacho taifa hilo lilikuwa likitoka katika kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ellen amechaguliwa kama mfano wa demokrasia katika kipindi cha miaka 10 alichoongoza nchi ya Liberia. Tuzo ambayo malengo yake ama vigezo vyake vilivyomsukuma mfanyabiashara huyo Mo Ibrahim, raia wa Sudani, ni kwamba kuhakikisha basi yale ambayo alikuwa akiyazungumza basi yanafanyika kwa marais wastaafu, waliofanya marais hao ambao wamestaafu katika kipindi chao, basi wanapata tuzo hiyo. Moja ikiwemo masuala ya rushwa, masuala ya kuweka usawa, masuala ya demokrasia, masuala ya kupinga ukatili huwa hata wa kijinsia, kuleta amani na utulivu, kuvutia wawekezaji, mambo mbalimbali kama yalivyoelezwa, zaidi ya vipengele 100 vikiangaliwa ili kuhakikisha basi huyo ambaye anatunukiwa tuzo hiyo ameweza kukidhi hivyo vigezo. Mpaka hivi sasa tunaambiwa tangu atunukiwe tuzo hiyo Ellen Johnson, rais wa zamani wa Liberia, hakupatikana mtu mwingine. Tuzo hiyo kwa mwaka huu ilishirikisha nchi 15, nchi tano samani, Botswana, Angola, Ethiopia, Sierra Leone na DRC Congo. Viongozi hao wastaafu walishindanishwa na jopo ambalo linafuatilia kuangalia kwa namna gani vigezo hivyo vimetimizwa na viongozi hao, likasema kwamba tuzo hii imekosa mshindi kwa mara nyingine. Dr. Atiki Kidalmanusura
Wewe unaniita dokta, sawa tu bwana. Mimi bwana, unajua hizo ni taaluma za watu, usinitie katika matatizo.
Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, tuko naye hapa, hali kadhalika naye Fortunata Temu katika kuangazia mjadala huu. Hao viongozi ambao wamepata tuzo hiyo miaka hiyo, hatuna hivi sasa ambao wenye sifa hizo ambazo wale wenzetu walipata kama wakina Elson, Helen.
Mimi unajua bado yani ukitizama hii tuzo na ukitizama wanamtaka mtu wa namna gani, ndio maana utaona hata wale tuzo maarufu duniani ni Nobel.
Ndio.
Sasa Nobel wanayo ya amani, wanayo ya sayansi, wanayo ya arts, wana tuzo, yani wana tuzo, japokuwa inayozungumzwa sana ni ya amani.
Tuzo ya amani. Ndio, najua.
Ya amani. Hata mwaka jana nadhani ndio amepewa huyo nani, Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, kwa kuwaunganisha wa Ethiopia, na amefanya kazi kubwa, amewajaribu kufanya mabadiliko makubwa sana katika Ethiopia. Kwa hiyo naweza kusema viongozi kama Abiy Mohamed ambaye ameondosha vita ambayo ilikuwa imepigana miaka yote kati ya Ethiopia na Eritrea. Ameondosha uhasama na majirani zake kama Somalia. Unajua na siasa za ndani kukaribisha, unajua Ethiopia wana majimbo, kuyapa utawala na mamlaka zaidi. Unajua, unaona kabisa mtu huyu amefanya vitu, lakini sifa ya namna ya kubwa inayotakiwa katika zile kubwa hizo 100 zinaweza kuwa nyingi, lakini katika zile za msingi kabisa katika Afrika kumpata kama Cape Verde sawa, huyu Pedro Pires wa Cape Verde ambaye 2011 huyu sawa sawa.
Ndio. No, Cape Verde. Kisiwa cha Cape Verde.
Pohamba Namibia sawa, imekuwa katika amani.
Sawa sawa. Nelson Mandela.
Nelson Mandela sawa, nchi ameunganisha watu na nchi anaendeleza kiuchumi na nini na nini, nchi inaendelea. Unajua Cape Verde ni kama Ulaya. Hata ukifika pale unaweza ukasema uko Ulaya. Mozambiki kama alivyosema Mama Temu kwamba nchi ilikuwa na vita na nini na nini, kwa hiyo akawaita nani Renamo akaongea na vita ilikuwa kubwa kwa miaka mingi sawa. Ellen Johnson amerithi nchi kutoka katika vita, ni mwanamke, unapewa nchi watu hawasikilizani, makabila nini, alafu umeitawala, umejaribu kubadilisha hali za watu sawa.
Ala.
Sasa kitu ambacho ninachoshangaa kwa muda wa miaka miwili Mo anatuacha solemba. Unajua tatizo liko wapi? Tatizo Kwamba taasisi hii ni kubwa sana, imepita uwezo wa Mo. Ilitakiwa African Union imuunge mkono, imwambie ilete hiyo kamati yako huku, itambulike katika African Union, hii awadi iwe African Union Award, Mo African Union Award. Halafu African Union wanaongea na United Nations na nani na isiwe milioni 5. Milioni 5 kitu gani kwa rais aliyetawala jamani? Mtu anachukua hazina. Ndio maana marais wa Afrika akiangalia anasema future iko wapi? Nichukue Kabila kwanza hapa tena patakalika hata muda ukisha. Nichukue unajua itengenezwe kitu kwamba mtu aone kwamba kweli ni zawadi. Unaona bwana? Sasa hiyo kitu itoke kwa Mo, otherwise ikiachwa hata 2021 atatuacha tena Solemba.
Hatopata mtu.
Hatopata mtu. Hela nyingi, hela kulipa kamati kamati, unadhani kiasi gani hela nyingi? Sasa hivi uchumi wa dunia unahangaika, unayumba. Uchumi wa dunia uko kwenye kinyang'anyiro kama anavyosema mzee Ali Hassan Mwinyi, imekuwa mpata mpatae. China anataka, Urusi anataka, sijui nani anataka. Kwa hiyo Afrika kama ikikaa haikujielewa, watu watagawana tu. Wewe unatembea na kitu chako lakini mtu anakipigia hesabu bwana. Angalia Rais Magufuli anavyopata shida. Shida kubwa. Vita yote hii ya Afrika ni ya watu wa nje. Renamo nani alikuwa anampa silaha? Kwani walikuwa wanatumia manati? Angalia vita yote hii, nani anatoa silaha? Amerika ni nchi ambayo inaongoza kwa utajiri duniani, sio kwa sababu ya kuuza matikiti maji au kwa sababu ya kuuza Apple SIM, kwa sababu ya kuuza silaha. Silaha hizi zinatumika wapi? Nyingi zinatumika huko Afrika.
Nyingi zinatumika.
Na kwa nini zinatumika Afrika? Kwa sababu ndio hivyo, piganeni tuchukue. Wakipigana panzi fahari, si ndio methali wahenga walisema vita ya panzi neema ya kunguru. Kwa hiyo mimi nadhani tuzungumzie mambo ya msingi. Hii awadi ni nzuri, lakini awadi hii yenyewe kwanza pia iwe message kwa mataifa makubwa ambayo yanapenda kuingilia mambo ya mataifa madogo, kuwayumbisha wasijiweze, kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani pamoja na awadi hii twende tuvuke zaidi, Twende mbele zaidi ya awadi hii.
Tuvuke zaidi. Mama Fortunata Temu, tuzo hii ya Mo Ibrahim ina mchango gani kwa viongozi wetu wa Afrika? Inaleta hamasa gani?
Okay. Tuzo hii licha ya kwamba viongozi wanapewa kifuta jasho hicho cha mwanzo dola hizo milioni 5, lakini baada ya hapo kila mwaka wanapewa dola 200,000 for their lifetime. Ni kifuta jasho kama alivyosema Atik kwamba viongozi sio kwamba wana njaa sana ya pesa, lakini ukiangalia hizi award ni namna ya kuwa celebrate,
Kuonesha mchango wao katika mataifa yao.
kuonyesha kwamba tumewakubali na tuna appreciate zile jitihada zao ambazo wamezifanya. Na nadhani hakuna kiongozi ambaye, sidhani kama kuna kiongozi ambaye atamani kupata hizi award. Sio kwa sababu ya hiyo pesa, kwa ile heshima.
Ile heshima
Hata ingekuwa ni wewe, hata ingekuwa ni mimi, hata ingekuwa ni hela ndogo sana, lakini kwamba unapata hii award, kwamba umetambulika, umeleta mchango katika bara lako kwa kupitia uongozi wako, na hiki ni kitu ambacho kitaishi. Wewe utaondoka, lakini chenyewe kitaishi.
Kitatajwa na kitaendelea.
Unaingia katika historia kama ni kiongozi ambaye kwa kweli uliweza kufanya vizuri wakati wako na ukaondoka na ukajenga heshima ya kudumu. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani sio swala la pesa, ni swala la ni nini? Ni ile kanuni kwamba huyu ametambuka kama kiongozi aliyefanya kazi yake vizuri. Tukiangalia huko nyuma kama alivyosema Atik, wanaotuchonganisha, wanaotuletea matatizo ni watu wa nje. Kwa nini tuko maskini pia wakati bara hili limejaa rasilimali? Rasilimali watu, limejaa rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Iwe ni madini, iwe ni hizi water bodies kwa maana ya maziwa, bahari, mito, ardhi nzuri, hali ya hewa nzuri, halafu bado tunaendeleaje kuwa maskini? Lakini wako watu wanaokuja wanavuna. Ukienda nchi za wenzetu, unaenda Amsterdam unaambiwa hii ni City of Diamond. Uholanzi kuna diamond gani? Kuna mines gani za diamond? Ukienda nchi nyingine unakutana na Tanzanite ambayo inatoka Tanzania pekee.
Kwani ni wapi? Hii ni Tanzania pekee ndio Tanzanite inapatikana. Lakini wajanja wanakuja, wanavuna, wanaondoka. Sisi tunabaki na mashimo, tunabaki kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo tunapopata viongozi, na mwangalia hata rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ameingia na staili yake ambayo ni tofauti. Anafanya vitu ambavyo huko nyuma labda hatukutarajia kuviona vinafanyika. Kwenye utawala bora anapambana na rushwa. Anafanya vitu, yani ndio ile Mo Ibrahim anasema kufanya uongozi na kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo mimi sitashangaa baada ya kipindi chake na yeye akawa ni mmoja ambao atapata hii tuzo. Mimi sitashangaa. Kwa hiyo na nitafurahi kwa sababu tunaanza kuona, kwa sababu mojawapo ya vigezo pia ni kiongozi ambaye ameweza kusimamia rasilimali zikawafaidisha wananchi kwa maana ya huduma, maji, elimu, afya, ulinzi na usalama.
Utashangaa. Za nchi yao.
Na tukiangalia hivi vitu vipo sasa hivi. Sasa hivi watu wanawajibika. Uwajibikaji ni sehemu ya uongozi bora. Kwa hiyo sitashangaa nikiona rais wetu akipata.
Utashangaa kama baada ya kustaafu.
Na labda nimetabiri hii ikitokea, mniite tena kama nitakuwa hai, tuwe na huu mjadala.
Sawa sawa, hakuna shida. Atiki, nimeona ulikuwa una jambo la kusema wakati mama akizungumza kwa namna gani tuzo hii inaleta hamasa na chachu kwa viongozi kuweza kuendelea kuwajibika zaidi.
Hashim, wewe umeona nimecheka, nilikuwa namsikiza mama, nimekikumbuka kitu nikacheka, nimefurahi aliposema viongozi wa Kiafrika yani kutokana na instability, vita ambavyo vina sababishwa na mataifa ya nje na wanachonganishwa kwa makusudi baada ya hayo mataifa kama yanavyosisitiza amani kwenye vikao vya Umoja Mataifa, lakini hawafanyi kweli. Yani uliniambia nisimle panya, kumbe panya unamla mwenyewe. Unaona bwana. Kwa hiyo nikakumbuka viongozi wa Kiafrika kule West Africa walitawaliwa na nchi za, walitawaliwa na Ufaransa. Kwa hiyo zile Mali sijui nini hizo zote hizo Burkina Faso nani zilitawaliwa na Ufaransa. Zenyewe maraisi wakiingia madarakani huwa wanatoa kodi maalum kwa serikali ya Ufaransa. Na kama hawakutoa ile serikali yako itafanywa kila njama ipinduliwe.
Ipinduliwe.
Ilikuwa siri, lakini sasa hivi ishakuwa dhahiri. Na sasa viongozi wengi wa Kiafrika kwa sababu wanashindwa kupambana na hilo, kila anayekuja anachukua chake.
Anapeleka.
Anapeleka huko anachukua chake kwa sababu anajua hatokaa katika nchi hiyo. Viongozi wengi wa Kiafrika walostaafu hawakai katika nchi zao. Kwa hiyo ni wachache wanaokaa katika nchi zao, kama hao kina Mogae, sijui kina nani, hao wanakaa katika nchi zao. Lakini wengi katika bara la Afrika hawakai katika nchi zao. Kama huyu Paul Biya yuko katika madaraka lakini wala hakai hapo, anakaa Geneva.
Wakishamaliza utawala wao.
Unaona bwana. Kwa hiyo kitu kilichonikumbusha, kuna mzee wangu mmoja, unajua mimi nimekulia Msasani hapa village pale, ndio kwetu kwa upande wa mamangu. Sasa kuna ngarawa zinaandikwa majina. Kuna ngarawa moja ilikuwa imeandikwa jina Chuma Ulete Wajanja Watumie. Mwenyewe marehemu anaitwa Mzee Chovya. Nilikuwa naendesha endesha hiyo ngarawa, unajua mimi mtu wa bahari bahari sana. Sasa ile Chuma Ulete Wajanja Watumie, Rais Magufuli kaikataa. Na imempa tabu kweli kweli. Na tabu haikumpa tabu kubwa sana kwa hao anaogombana nao kuhusu mikataba ya madini. Hiyo haikumpa tabu kubwa sana. Tabu kubwa sana imempa kwa hao Watanzania wenzake wa ndani wa nchi yake ambao na wanasiasa wenzake ambao wanalipinga jambo lile kwa nguvu zao zote. Ushaona? Amefanikiwa kwa tabu kupata hizo 16% ambazo zilikuwa hazipatikani katika Afrika. Ni mkataba wa kwanza. Hiyo tu inampa zawadi hii. Tena zawadi zaidi ya hii, hiyo tu. Lakini sasa wanasema demokrasi, kuna watu wengine wakorofi mpaka wafinye ndio mambo yende. Sasa katika Afrika kama ukisema katika Afrika ukisema demokrasi ya msingi muhimu. Demokrasi ya msingi ni muhimu sana. Lakini ukisema nilikuwa naangalia Juzi nilikuwa naangalia rais wa Haiti. Nilikuwa naangalia kwenye television live, alikuwa akihojiwa sijui ni BBC au ni nani.
Ndio.
Rais wa Haiti anasema Haiti kumejaa corruption kwa Papa Doc.
Ndio.
Papa Doc ndio alitawala kwa sababu alikuwa anapewa nguvu na Wamarekani, anaua watu, uchumi wote wa Haiti ulikuwa huko Washington. Sasa huyu wa sasa hivi baada ya mabadiliko mabadiliko ya fujo fujo, wananchi hawaelewi. Huyu wa sasa hivi anajaribu kupiga corruption kama hivi, kuvujisha pesa za serikali kama anavyofanya Magufuli, sijui nini nini. Maandamano, watu wote wamevaa fulana za upinzani. Mabilioni ya fedha. Anasema hawa wanasiasa wangu hawana pesa hizi, kuna watu wana. Sasa si ushaona? Sasa sisi wenyewe lengo letu moja.
Ndio.
Wa China wamefika hapa kwa sababu lengo lao lilikuwa moja.
Sawa.
Wote.
Sawa. Atiki, Tunasonga mbele kwa ufafanuzi huo, nashukuru.
Naam.
Sasa lakini mimi nataka kuangalia hiki kipengele cha tuzo yenyewe kwamba kwa nini iliwekwa kipengele cha rais ambaye amestaafu. Rais ambaye amestaafu ametawala kwa kipindi chake labda miwili
Mihula miwili. Alopata muhula mmoja ni Nelson Mandela kwa sababu ilikuwa ya heshima tu.
Ya heshima.
ya heshima. Kwa nini imewekwa hivyo nadhani hicho kipengele? Mama Temu.
Asante. Kipengele hicho kimewekwa, ukimsikiliza Mo Ibrahim amekuwa pia aki-challenge sana kwamba viongozi wa Afrika wamekuwa na ile kawaida ya kung'ang'ania madaraka. Mtu anamaliza kipindi chake, akiona karibu anamaliza, anabadilisha katiba, anaongeza. Na hata kuna kipindi alikuwa anasema kwamba anashangaa viongozi wanaotawala katika nchi za Afrika ni watu ambao tayari wameshakuwa na umri mkubwa sana. Na akawa anatoa mifano ya Marekani ambako Rais Kennedy alipoingia kwenye madaraka alikuwa na miaka 42, akaja Bill Clinton naye alikuwa na miaka hiyo hiyo, akaja Barack Obama alikuwa na miaka 40 na kitu na yeye akamaliza.
Yeah. Akamaliza muda wake awamu mbili akapisha.
Lakini Afrika ni watu tu wanang'ang'ania, wana miaka mingi, wana umri mkubwa. Lakini sasa hivi hata Marekani kuna Trump ana miaka 70 na ngapi? Na miaka 72 kama sikosei.
Sisi ndio, lakini kikatiba inamruhusu.
Kwa hiyo yani baadhi ya hizo arguments saa nyingine pia unaweza ukaja ukazichallenge kwamba kuwa na umri mkubwa peke yake sio hoja. Hoja ni jinsi gani yule kiongozi anatawala, kuwa na malengo ya muda mrefu ambayo yanalenga sio interest za kiongozi, lakini interest za wananchi wake. Na ukiangalia China, China pia ni nchi ambayo imeweza kuendelea kwa sababu wanakuwa na malengo ya muda mrefu na sio malengo ya muda mfupi. Na kila anayekuja madarakani
Yale malengo ambayo yalishapangwa pangwa.
anaendeleza yale ambayo yameshapangwa. Kwa hiyo kunakuwa na mwendelezo, na kwa msingi huo hakuna ile kuharibu rasilimali, kwa sababu unakuta labda kitu kimeshaanzishwa kimefika mahali fulani, anakuja kiongozi mwingine, badala ya kuendeleza anavunja kile, anaanzisha vingine.
Wewe unakiendeleza pale ambapo
Kwa hiyo tunakuwa na uongozi au viongozi ambao wanafanya kama majaribio, experimentation. Na katika process hiyo unakuta kwamba tunazidi kupiga mark time pale pale ambako tulikuwa badala ya kusonga mbele. Unaona?
Bwana Atiki, tunazungumzia hiyo miongo miwili ambayo imewekwa ya mihula miwili ya viongozi kutawala na baada ya hapo anaangaziwa miaka mitatu ili aweze kupewa hiyo tuzo kama amepita katika vile vigezo na kuweza kufanikiwa. Nini maoni yako?
Unajua hakuna kitu kibaya duniani kama taifa kupangiwa mambo na watu wengine ambapo hamjipangii nyinyi wenyewe katika falsafa yenu ya maisha. Xi Jinping sasa hivi ni rais wa temu zote. Kipengele cha temu kimetolewa China hakipo. Na kweli Xi Jinping anafanya kazi nzuri. Hawana, labda akatae mwenyewe. Labda atakayekuja watarudisha. Na hata Marekani ishafanyika. Delano Roosevelt alitawala temu 4. Lakini ilikuwa kipindi cha depression. Unajua kuna vitu mnaamua wenyewe. Eti Ujerumani Angela Merkel tangu sijui na miaka mingapi ni chancellor mpaka leo.
Unamsikia?
Mie mzee, je, watoto wengine si wamezaliwa juzi, anaambiwa Karibu miaka 16 sijui yuko madarakani.
Yuko katika harakati, lakini nasikia kuondoka.
Yuko miaka sasa, si ndio chancellor wa Ujerumani? Kwa nini Ujerumani iwe sawa?
Ndio, ndio.
Afrika Museveni akiongeza sio sawa. Nyinyi mnajua Uganda alivyokuwa? Mnajua Uganda alivyotoka? Mnajua Obote kafanya nini? Mnajua sijui nani kafanya nini? Mnajua Idi Amin kafanya nini? Leo imetulia. Waacheni Waganda waamue mambo yao wao wenyewe. Sisi Tanzania kuna watu walikuwa wanazungumza zungumza hapa, Rais Magufuli aendelee sijui nini. Mimi nikasema unajua bana, mimi sikiliza, mimi hata nikisafiri na safari lazima niende, spare tire haipo na ni usiku au vipi, lakini lazima niende, nitaenda. Sasa mtu akiniuliza kwani pancha je, ukipata pancha? Sasa kwani nimepata? Lengo langu ni kufika. Nikipata pancha nitasimama, nitatia majani, nitafanya nini, nitaweka tairi, nitaenda tu. Au nitatafuta usafiri mwingine lift, lakini destination yangu nitafika. Sasa nikasema kwani Rais Magufuli kashamaliza muda wake? Mbona sio muda mwafaka kujadili?
Sio muda mwafaka.
Sio muda mwafaka. Tujadili karibu na mwisho wake miaka 10, vipi aendelee asiendelee? Zamani ilikuwa kuna kipindi kweli na Aspro. Una mwisho shilingi 100, shilingi 25, shilingi 50, shilingi 70. Na ikifika shilingi 75 wengi wanatoka. Lakini wengine wanasema bwana ukifika shilingi make 100 ni nyingi kweli.
Ilikuwa nyingi.
Sasa pale kuna swali, ushafika 75 sasa. Unaendelea uendelee? Siendelei. Siendelei. Kwa hiyo itapofika muda, lakini watu wana hofu. Ikiwa miaka 10 Rais Magufuli ana manake kama itakuwa tayari, mimi nadhani hata kwetu Mtwara Mikindani kutakuwa na standard gauge, itakuwa jambo la raha sana.
Sawa sawa.
Haya malori yanayobeba mkaa mawe sijui uko wapi wapi, nchi itapiga hatua. Kwa nini tusimuongeze miaka 10? Kwani kuna kitu gani? Kwani tunaongeza uhai wa mtu? Si tunaongeza, kwani Angela Merkel atatawala maisha? Unajua kuna vitu mjipangie wenyewe kama wananchi kwa mahitaji yenu ya wakati fulani. Sasa hivi kuzungumza hiyo nini ni Magufuli endelee endelee, kwani si anaendelea tunaye tu miaka 10 mpaka yani mpaka 2025 ujue panapo uhai. Sasa kuna mambo mangapi hapa tunamwachia lazima yafanye.
Panapo. Ndio.
Kwa hiyo mama huyu anazungumza vizuri sana. Mimi kitabu chako bwana lazima unipe tena unisainie. Unajua anachosema, wakati mwingine mataifa ya nje hayaachii Afrika na Afrika inashindwa kujitambua yenyewe kukaa wakazungumza mambo yao.
Sawa. Mama Temu, tunamaliza maliza. Nini maoni yako katika hili ambalo amelichagiza sana, umelianzisha wewe, akalichagiza Atiki. Tunamalizia na wewe kuhusiana na hili ambalo amelisema, hasa ile sifa ya kipengele cha tuzo yenyewe ni kwamba awe rais mstaafu. Kwa nini hasa tembili?
Na miaka temu mbili.
Yes.
Kwa nini huyu bwana alifikiria hivi, huyu mwanzishi wa tuzo hii Mo Ibrahim?
Ni kama nilivyosema, alikuwa anajaribu kuangalia kwamba swala zima la demokrasia, kwamba iwepo na kubadilishana madaraka na isiwepo kwamba ni kiongozi mmoja anahodhi madaraka. Lakini kama alivyosema Atik, wananchi wenyewe wanaweza wakawa wanafanya maamuzi kutegemeana na mazingira yaliyopo katika nchi husika.
Hitaji.
Kwa hiyo ni sio swala ambalo linaweza likawa ni standard kwamba limechongwa katika jiwe. Ni swala ambalo linaweza likabadilika kutokana na mazingira yaliyopo katika nchi husika na wananchi wenyewe wanajisikia vipi.
Sawa. Hivi Kabila hakustahiki kupewa tuzo katika wale watano?
Kwa sababu labda kwa sababu hiyo anayosema mama, kwa sababu Kabila zaidi ya temu mbili nadhani katawala miaka 17.
Basi nashukuru sana, hakika umekuwa mjadala wa kipekee. Nawashukuru sana wachambuzi wangu asubuhi hii, alikuwa Abdulkarim Atiki na Mama Fortunata Temu katika mjadala huo wa kuangazia kwa mara nyingine tuzo ya Mo Ibrahim imekosa mshindi, na hivyo zawadi ile ambayo huwa inaandaliwa takriban dola milioni 5 zinarudi katika foundation mpaka hapo mwaka mwingine tena ambapo kamati itafanya uchambuzi na kuangazia kwa namna gani kwamba nani anastahiki kupewa hii tuzo ya rais mstaafu ambaye ameweza kutengeneza mazingira mazuri ya kidemokrasia, kupambana na masuala ya rushwa, kuangalia amani na utulivu. Kwa mara ya mwisho tuzo hii ilikwenda kwa Mama Ellen Johnson, rais wa zamani wa Liberia na rais wa kwanza mwanamke katika bara la Afrika. Alitunukiwa tuzo hiyo ya Mo Ibrahim. Tuzo hiyo ni pamoja na kiwango cha dola milioni 5. Ellen Johnson alichaguliwa kuwa rais wa Liberia katika kipindi kigumu mwaka 2006. Ellen aliongoza Liberia katika kipindi ambacho taifa hilo lilikuwa likitoka katika Kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ellen amechaguliwa kama mfano wa demokrasia katika kipindi cha miaka 10 aliongoza. Mpaka hivi sasa ninapozungumza, marais waliowahi kushinda tuzo hii ni Hifikepunye Pohamba. Huyu ni rais, alikuwa rais mstaafu wa Namibia. Mwaka 2014 alitunukiwa tuzo hii. Pedro visiwa vya Cape Verde mwaka 2011 alitunukiwa tuzo hiyo. Mogae wa Botswana mwaka 2008 alitunukiwa tuzo hiyo, na Joaquim Chissano wa Msumbiji mwaka 2009 alitunukiwa tuzo hiyo iliyoambatana na fedha taslim. Rais wa zamani wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela alitunukiwa tuzo ya heshima mwaka 2007. Mimi ni Jamaly Hashim nilikuwa nakuletea matangazo haya. Nakushukuru sana kwa muda wako na kufuatilia mjadala huu wa aina yake kwa siku ya leo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Hakika Mrisho atakuja kushusha burudani nzito ili kumalizia dakika chache zilizobakia. Asante na nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha.